Basi asanteni sana ndugu zangu nyinyi, asanteni sana wote. Basi wameendelea kutusapoti kwa namna moja ama nyingine. Tupo sisi hapa kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa. Hakuna kingine cha maana zaidi ya kutoa taarifa na maarifa. Lakini kifupi ni kwamba siku hizi mbili tatu nimekuwa busy sana kuchambua siasa na kile ambacho kinaendelea huko nchi jirani, kwa maana kwamba Kenya. Na hii sio kwa sababu labda tunataka namna gani, hapana, ni kutoa taarifa na kufafanua, kwa sababu binadamu siku zote tupo kwa ajili ya kujifunza. Asiyejifunza basi huwa hana hatia. Lakini kuna matukio tu yametokea hapa katikati makubwa sana ambayo ni wazi kabisa kwamba mvutano kati ya Urusi na Marekani umekuwa mkubwa sana, na ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kufedhehesha pia vile vile. Ukiangalia Kongo hali imekuwa ngumu sana. Tumesikia nadhani taarifa, sijui kama rasmi, kwamba baadhi kuna ujumbe kutoka Kongo umeelekea nchini Urusi. Basi nasema basi Mwenyezi Mungu akawatangulia Wakongomani ili Urusi basi aweze kupambana kuwasaidia ili waepukane na ghadhabu ambayo inaendelea huko, vita kati ya M23. Sijajua ni kwa nini duniani kumbe binadamu ndivyo jinsi tulivyo, mbali na utitiri wa makanisa, mbali na utitiri wa misikiti, mbali wa utitiri wa mashirika mbalimbali, lakini nadhani tupo katika ulimwengu ambao ni hatari sana, na viongozi wetu nadhani hawajifunzi kuto kujifunza, ama wanajifunza au ama hawajifunzi kuto kujifunza, ama kuto kujifunza kujifunza, kwa sababu we must learn how to learn and relearn and unlearn. Lazima ujifunze kuto kujifunza ama kuto kujifunza kujifunza, kwa sababu wakati mwingine pia mambo mengi sana ambayo yanatokea na yanaendelea duniani ama barani Afrika ama Kenya, mambo ambayo yanaendelea Kenya kifupi yamenishangaza sana. Mimi mchambuzi wenu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, yamenishangaza sana mambo ambayo yanaendelea Kenya. Na tufahamike tu kwamba hii tamaduni ya viongozi wetu kujiona wao ni miungu watu inatakiwa waache, kwa sababu ina madhara makubwa sana. Tuishi kawaida, tuishi kama watu, tuishi kama ndugu, tusiishi kwa kukomoana, tusiishi kwa kulipizana visasi, tusiishi kwa chuki, tusiishi kwa kumalizana kwa mambo ya kijinga, mambo ya hovyo hovyo. Tutengeneze serikali zetu ama jamii zetu ambazo ni sikivu, ambazo pia haziwezi kupuuza mawazo walio wengi. Lakini kifupi ni kwamba ukiacha yote naendelea huko nchini Kenya, ambao amenisikitisha sana mimi na nimeendelea kushangaa sana. Utafikiri mimi ndio raia wa Kenya. Nimeshangazwa sana na mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya. Lakini Mwenyezi Mungu akapata kutupa hekima na busara sisi wa Tanzania, tukaendelee kuwa mfano kwa wengine, lakini pia tuwe wasikivu, tuache kukomoana kwa sababu ya itikadi na utofauti wa kimawazo. Nelson Mandela aliyokuzungumza siku moja ya kwamba utofauti wa kimawazo ni ukomavu. Sasa kwa nini ambaye amekuzidi hoja uende ukamkamate, ukampige pengine, au ukamteke au ukampoteze? Utofauti wa mawazo ni ukomavu. Lakini viongozi waliokosa maarifa siku zote ndio huwa wanaumiza watu sana, na hii ni tatizo kwetu. Warumi walisema wazi kabisa kwamba memento homo. Memento homo ikiwa na maana ya kwamba hata uwe kiongozi, hata uwe na nguvu kiasi gani, hata uwe na mamlaka kiasi gani, kufa ni jambo la lazima. Kufa ni swala la lazima. Utaua watu, lakini wewe pia utakufa. Ndio maana vitabu vitakatifu vikasema ya kwamba usihukumu kabla hujahukumiwa. Usihukumu maana utahukumiwa. Kasome vitabu vitakatifu, usihukumu maana utahukumiwa, kama Hussein Mathayo 7:1. Lakini yote na yote ambayo tunazungumza hapa, Marekani amepeleka meli vita yake kubwa sana. Nyambizi ya Marekani imeelekea huko Ulaya, na pia vile vile meli vita pia kubwa imeelekea huko Ulaya, na ndege pia za kijeshi kubwa zimeelekea huko Ulaya katika taifa la nadhani ni Sweden, ukanda huo wa Sweden na Denmark, upande huo ambao ni karibu sana na Urusi. Hii ni wazi kabisa kwamba kama alivyozungumza Profesa Geoffrey kutoka Marekani ya kwamba Marekani huyu kama taifa ameingia moja kwa moja katika vita na Urusi. Yaani sasa hivi sio kama Marekani tu kama anasaidia vita, kama anamsaidia Ukraine, kama anamsaidia Israeli. Hapana. Marekani cha ajabu ni kwamba ameingia moja kwa moja katika vita na Urusi. Ni jambo ambalo la kushangaza, ni jambo ambalo la kusikitisha, ni jambo ambalo Wamarekani wengi sana wanaishi ni aibu kubwa kwa Marekani kujiweka to position kujiposition katika mazingira kama haya. Ni jambo ambalo hawakutegemea. Wengi tumekuwa tukichambua tukidai kwamba na taratibu, baada ya kuona Marekani mambo yake mengi yamefeli dhidi ya Vladimir Putin, vikwazo vimeshindikana, fitna zimeshindikana, ugaidi umeshindikana, kila aina ya mbinu ambayo ameitumia Marekani dhidi ya Urusi imeshindikana. Lakini tumeona sasa hivi anatafuta kwa shida, anatafuta sana kwa nguvu sana kuingia moja kwa moja na Marekani na Urusi. Kifupi ni kwamba tayari Marekani yuko vitani na Urusi, wala hilo halina ubishi. Na kwa kusapoti hoja hii, naomba kidogo ni mnukuu moja Professor Geoffrey kutoka nchini Marekani, ambaye pia amejaribu kufafanua kiundani zaidi ya kwamba si, na pia utakumbuka kauli ambayo alizungumza Julia Asenga. Alizungumza kauli moja ya kwamba lengo kubwa la Marekani katika vita vya Afghanistan sio kwamba anataka kumaliza vita, hapana. Lengo kubwa la Marekani katika vita vya Ukraine sio kwamba anataka kumaliza vita, hapana. Lengo kubwa la Marekani katika vita vya Mashariki ya Kati hapo Israeli sio kwamba anataka kumaliza vita, hapana. Marekani anataka vita hivyo viendelee ili dunia istawalike. Sijajua wanakuwa wanafikiria nini na sijajua malengo yao mara nyingi huwa basi ni yapi. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia kinachoendelea ulimwenguni, tulifikiri ni huko tu, lakini Afrika taratibu sana, mkojo mdogo mdogo. Sisi wa Afrika ni wale wale, hatubadiliki. Kinachofanyika nchini Kenya kilifanyika mwaka 2007, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuvutana vutana. Kwa hiyo naomba nikusomee tu kidogo ya kwamba taarifa ambazo zinasema kwamba meli ya kivita ya Marekani ikisindikiza nyambizi ya nyuklia ya Marekani huku ndege za kivita zikiwa angani zikielekea kaskazini mwa nchi ya Norway tayari kwa kuipiga Urusi iwapo Urusi itathubutu kurusha jiwe dhidi ya mataifa ya NATO. Ufahamu tu ya kwamba hapa katikati kipindi tuko busy sana mambo ya Kenya, ambapo Ruto ameshindwa kuwatambua wananchi wake, amepoteza ile legitimacy. Unapokuwa kiongozi inafika hatua mamilioni ya wananchi wanaandamana, alafu unakuja kuongea na vyombo vya habari, alafu unaongea vitu ambavyo havieleweki, unapoteza legitimacy ya kuwa kiongozi, unapoteza ile heshima ya kuwa kiongozi, sababu kiongozi lazima awe msikivu, kiongozi lazima akae na wananchi wake vizuri, kiongozi lazima asikize kero na awe mwepesi ya kugundua hatari na awe mwepesi ya kuweza kutatua changamoto hapo hapo. Ile imekuwa vinginevyo nchini Kenya kwa kweli, mambo yanasikitisha. Kwa hiyo Marekani huyu amepeleka nyambizi ya nyuklia kaskazini mwa bara la Ulaya tayari kwa kushambulia Urusi kwa nyuklia iwapo kutaibuka na vita kati ya Urusi na NATO. Kumbuka vile vile tayari Urusi amekuwa akitishia mara kwa mara kuwataka Marekani wawe makini, kwa sababu Marekani imekuwa ikihusika vinginevyo, amekuwa ikitumika vibaya, amekuwa ikishambulia. Lakini vile vile usahau ya kwamba Donald Trump, bonyenye Trump amezungumza kuzungumza ya kwake, amesema kwamba akiingia madarakani atailazimisha Ukraine ikubali kuingia katika meza ya mazungumzo. So mazungumzo ndio kila kitu. Atailazimisha Ukraine ikubali kuingia katika meza ya mazungumzo basi na Urusi ili kuepuka ama kuepusha vita hivi ambavyo havina maana, ambavyo vimesababisha maisha ya watu wengi sana kuuawa na ukosefu wa amani katika maeneo mengi sana. Nashangaa sana Kenya, ndugu zetu, nini kinachoendelea Kenya? Viongozi wetu lazima tuwe wasikivu. Maana viongozi wasipokuwa wasikivu, kuwa kiongozi sio kuwa Mungu. Kuwa rais sio kuwa Mungu. Kuwa mbunge sio kuwa Mungu. Kuwa mkurugenzi sio kuwa Mungu. Kuwa mwenyekiti sio kuwa Mungu. Lazima ifike hatua ufahamu kwamba wewe ni binadamu. Yaani memento homo, memento homo, kwamba kufa ni swala lazima. Na Trump anasema atamtishia Zelensky na Putin kwenye mazungumzo ya amani ili kumaliza vita. Tunaambia watu wa Ukraine lazima mje mezani. Tutawaambia watu wa Ukraine lazima waje mezani, na kama hawatakuja mezani basi wasahau misaada kutoka upande wa Marekani. Wasahau misaada kutoka upande wa Marekani. Maana ni kwamba kumbe misaada ya Marekani inasababisha vita viendelee nchini Ukraine. Isingekuwa misaada ya Marekani, maana vita visingeendelea nchini Ukraine. Ila pia vile vile Vladimir Putin Kwa miaka mingi sana tangu mwaka 2014 amekuwa akiwashauri, amekuwa akiwahimiza Umoja wa Ulaya waje wakae mezani wazungumze katika kuzungumza ili wamalize tofauti zao, ila dharau ya baadhi ya viongozi, dharau na kupuuza maoni ya mataifa mengine, dharau ya Marekani, dharau ya Umoja wa Ulaya, dharau na kitendo cha Marekani kufadhili mapinduzi 2014 na kuondoa viongozi ndani ya Ukraine kumesababisha mtafaruko na sintofahamu kubwa sana baina yao. Sasa hivi vile ni kwamba bado mambo ni magumu huko duniani na bado Urusi na Ukraine wameendelea kupambana. Geoffrey Sachs ambaye ni profesa nchini Marekani amesema wazi kabisa kwamba Marekani iko kwenye vita moja kwa moja na Urusi. Hilo liko wazi, moja kwa moja na Urusi. Na kuthibitisha hilo, kabla sijaendelea mimi katika uchambuzi wangu, kuthibitisha hilo kwamba Marekani yuko vitani moja kwa moja na Urusi, utakumbuka juzi hapa kuna shambulizi kubwa sana lilifanyika. Hapo wapi? Crimea. Shambulizi kubwa sana lilifanyika. Shambulizi hili lile lilijeruhi watu karibia 150 katika ukanda wa pwani huko Crimea. Shambulizi hili lilifanywa na mfumo wa ulinzi unaofahamika kama ATACMS. Lakini mfumo wa ulinzi ATACMS, kwa uzoefu jinsi ulivyo, ule mfumo hauwezi kufanya mashambulizi pasipo kuwepo kutumia satellite. Na satellite anaomiliki sasa satellite za kivita duniani nyingi ni Marekani. Maana ni kwamba aliyefanya shambulizi lile kwa kutumia mfumo wa ATACMS kutoka Ukraine kwenda Crimea na kuua watu na kujeruhi watu wengi zaidi ya 150 ni Marekani. Ndio maana Vladimir Putin na serikali yake wakasema kwamba wanajitahidi sana kulipa kisasi. Ndio maana Marekani amepagawa ama amepaniki, anasambaza nyambizi za kinyuklia na meli vita maeneo mengi ulimwenguni, maeneo mengi sana ulimwenguni. Maana yake ni kwamba tunaelekea kwenye vita kubwa sana, kwenye vita kubwa sana huko tunakoelekea. Maana yake ni kwamba hali haitakuwa nzuri, hali haitakuwa shwari sana. Lakini mimi mwenyewe pia Mpoki Buya Kamina Mwandagasya natamani sana vita vingeisha jana. Ila ni kwamba Professor Geoffrey anasema Marekani iko vitani. Tuone aibu kwa kukua katika hali kama hii. Yaani viongozi, yani Marekani ione aibu kuwa katika hali kama hii. Ndio maana wengi tunaomba Donald Trump aje aingie madarakani ili kuweza kumaliza hizi sintofahamu, kwa sababu wengi wanaamini ya kwamba mtu pekee atakayeweza kutuliza hizi ghasia, mtu pekee atakayeweza angalau kutuliza angalau dunia ikawa sehemu ya amani, sio mwingine ni mwenyenye Donald Trump. Mwenyezi Mungu amsaidie akapate kushinda kwenye uchaguzi mkuu unaofanyika Novemba mwaka huu nchini Marekani. Vinginevyo kama Democratic chama cha kina Biden kitaendelea kuwa madarakani, hali itakuwa mbaya sana duniani. Trump aje aingie aongoze tena Marekani. Kwa hiyo bado kuna figisu figisu, na Urusi akalipa visasi kwa kuua wanajeshi wa NATO hapo Ukraine, na akalipa visasi kwa kufanya mashambulizi makubwa sana katika ukanda wa Odessa. Bado uko